Biblia anasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana Yesu.
Sijawahi kulala njaa hata siku moja.
Yesu amenitendea madhabahu ya uzima na amani.
Kwa ni muda gani hujatembea kwa miguu yako?
Ni muda mrefu, hiyo miaka 2 nilikuwa natembea labda nishike fimbo.
Tembea mwenyewe. Achia mkono wangu, tembea mwenyewe. Nenda mwenyewe, tembea. Nenda mwenyewe, tembea. Tushamaliza. Hapo tushaelewana na tushamaliza.
Amen.
Ndio raha ya kuwa na nabii baba. Nyosha mkono wako tena juu. Bwana Yesu, neno lako la uzima liwatendee mema, na kila mmoja aliyefika madhabahuni pako, nguvu zako ziwe juu yao na uwepo wako uwafungue katika kila hitaji maishani mwao. Amen. Nisomee Kutoka sura ya 3. Tutaanza ule mstari wa kwanza hadi ule mstari
Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Ndio.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kilikuwa moto na kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Mstari wa 5, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo uliposimama ni nchi takatifu.
Amen. Chosema kongamano la miguu iletayo habari njema. Leo tutaangalia kipengele kinachosema miguu mitakatifu. Sema miguu mitakatifu.
Miguu mitakatifu.
Sema miguu mitakatifu.
Miguu mitakatifu.
Kuna uhusiano wako, kuna uhusiano kati ya maisha yako ya kiroho na miguu yako. Kuna uhusiano kati ya maisha yako ya kiroho na miguu yako. Hata ungepanda ndege, utashuka airport, utatembea kwa miguu.
Amen.
Hata ukipanda gari, utashuka kwenye gari, utatembea kwa miguu. Hata upande baiskeli, utashuka, utatembea kwa miguu. Alafu miguu inamalizia pale unapoenda. Miguu yako imebeba hatima ya maisha yako. Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa mwendo, mwendo. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu. Roho Mtakatifu ana miguu. Yaani wewe huwezi kuwa na miguu alafu Roho Mtakatifu hana miguu. Roho Mtakatifu ana miguu. Miguu ni ishara ya kutimiziwa neno la Kristo katika maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Zaburi 119 mstari wa 105, nisome pale. Zaburi 119 mstari wa 105, nisome pale, alafu tutarudi pale habari ile ya Musa alipoona kichaka kina waka moto, lakini alishangaa kijiti hakiteketei. Wakati anashangaa maono yale, Mungu anamwambia vua viatu, Kuna uhusiano gani kati ya maono, kati ya kukutana na Mungu kwenye maisha yako na kuvua viatu? Twende pale,
Zaburi ya 119 mstari wa 105.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndiyo.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Neno lako ni taa. Sio taa ya kichwa, taa ya miguu. Si ndio ilivyoandikwa?
Ndiyo.
Neno la Kristo ni taa ya miguu yako. Kumbe tunapojifunza neno, tunaifundisha miguu yetu ielekee kwenye njia iliyo sawa sawa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Tunapotaka kuona ushindi kwenye maisha, tunapotaka kuona baraka kwenye maisha, tunapotaka kuona ufungulivu katika kila eneo la maisha yetu, lazima tujiulize miguu yetu iko wapi? Wewe jiulize. Jiulize. Mtu anafanya kazi, anaingia ofisini asubuhi, ikifika jioni hawazi kwenda nyumbani, anawaza kupitiliza baa. Tatizo sio pombe, tatizo ni miguu. Tatizo nini?
Miguu.
Kama unakataa, jitafakari na wewe, hebu ipigie mahesabu miguu yako huwa inakimbilia wapi sana. Biblia inasema, angalia, msiwe na miguu inayokimbilia maovu. Miguu inayofanya nini?
Inayokimbilia maovu. Inayokimbilia maovu.
Watu wakisikia kuna watu fulani mahali fulani wamekufa, anakwambia wapi? Anawahi, anakimbilia. Kuna mtu amekatwa panga, wapi? Nielekeze. Anakimbia, anawahi. Kuna mtu amefumaniwa, wapi sasa? Miguu inayokimbilia nini? Haikimbilii mema, lakini inakimbilia maovu. Muulize mwenzako, miguu yako inakimbiliaga nini? Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Mtu akikombolewa kwenye miguu yake, wewe una dalili zote za kwamba una dalili ya kukombolewa miguu yako. Ndio maana leo uko kwenye madhabahu ya uzima na amani.
Amen.
Mtu yeyote anapokwamishwa kwenye mafanikio yake yoyote, huwa anawekewa uzito kwenye miguu.
Amina.
Ngoja nikusaidie ili uelewe kitu gani kimekubeba wewe.
Miguu.
Kitu gani kimekubeba wewe?
Miguu.
Kichwa ni kikubwa, kichwa kina akili, kichwa kina uprofesa, kichwa kina usomi, kichwa kinatunza kumbukumbu, lakini hakiwezi kujibeba, kinabebwa na miguu. Tumbo ni zuri unaolisha chakula, lakini tumbo hilo linabebwa na miguu. Kizazi chako ni kizazi kizuri kweli kweli, lakini kizazi chako kinabebwa na miguu.
Amen.
Miguu inabeba kila kitu. Wataalamu wanasema mishipa ya kwenye miguu iko mpaka kwenye nevu za kichwa. Ndio maana hapo ulipo hata ukachomwa na kamwiba kadogo tu kwenye kisigino cha yale maumivu unasikia mpaka kichwani. Kwa nini? Kwa sababu kwenye nyayo zako za miguu ndipo kunapobeba hatima ya mafanikio yako na ufungulivu wako.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kienda zile mochwari zilizoendelea za Ulaya na kwingine kule, wanapohifadhi miili mochwari hawaandiki majina, yani jina la yule mtu aliyekufa hawabandiki kichwani, wanabandika kwenye vidole vya miguu. Kwa wanapofungua yale mafriji unakutana na miguu iliyoning'iniza jina la mtu miguuni. Miguu yako inaweza kubeba mauti, miguu yako inaweza kubeba uzima. Chagua leo, kama ni uzima, miguu yako itembee na uzima.
Amen.
Sema niko tayari miguu yangu itembee na uzima.
Niko tayari miguu yangu itembee.
Sema nipo tayari miguu yangu itembee na uzima.
Niko tayari miguu yangu itembee na uzima.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na usifikiri ni kitu kidogo vile unavyoonaga watu wengi, unakuta watu wanavunjika mikono, wengine wanavunjika miguu, wengine wanafanya, yani ni kama vitu fulani fulani hivi vinaonekana kama ni ajali ajali au kama vitu vya bahati mbaya. Hivi vitu huwa vinabeba tafsiri katika ulimwengu wa roho. Halo?
Amen.
Ndio maana katika neno la Kristo Yesu anasema yeye atailinda miguu ya watakatifu wake. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Nisomee. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa ngapi? Wa 9. Nisomee pale.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndiyo.
Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda.
Sema amen kubwa. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake. Yaani Mungu analinda miguu ya watakatifu wake. Ninakuombea kuanzia leo uwe na miguu mitakatifu.
Amen.
Miguu mitakatifu ni miguu ambayo ikiikanyaga mahali popote, mahali pale panabarikiwa.
Amen.
Miguu mitakatifu ni mtu ambaye akienda kuomba kazi mahali popote, kwa sababu ana miguu mitakatifu anapata nafasi ya kazi.
Amina.
Miguu mitakatifu ni yule ambaye hata akienda sokoni anaenda kuuza nyanya, vitunguu, hoho na vingine na vingine na vingine. Akifika sokoni, kwa sababu ana miguu mitakatifu, na yale vile viungo vya sokoni au vifaa vyote vya sokoni alivyonavyo vitauzika kwa sababu ana miguu mitakatifu. Miguu mitakatifu inaachilia kibali.
Amen.
Biblia inasema heri wapelekao injili, maana miguu yao ni mizuri kama nini. Sasa fikiria, mtu anapeleka injili alafu anaambiwa mizuri ni miguu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 15, nisome pale. Au kabla ya hapo twende Warumi 10:15. Soma pale. Warumi 10:15. Twende haraka. Warumi 10:15, nisome pale. Warumi sura ya 10 mstari wa 15. Warumi sura ya 10 mstari wa 15.
Warumi sura ya 10 mstari wa 15, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Tena wahubirije wasipopelekwa, kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Rudia tena.
Tena wahubirije wasipopelekwa, kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Sema amen kubwa. Yaani mtu anahubiri injili alafu mizuri inakuwa ni miguu. Sema amen.
Amen.
Hiyo ni tafsiri ya kiroho kwamba mtu anapobarikiwa kinachoanza kubarikiwa ni miguu yake. Mtu anayepeleka injili, mtu anayemtangaza Yesu, mtu aliyekubali kubeba kusudi la Yesu katika maisha yake, maana yake miguu yake inaanza kuwa ya baraka. Niwe kukaribishwa na mama moja kwenye nyumba yake. Tena mama alikuwa ni ndugu kabisa. Nikakaribishwa kama mtoto. Kufika kwenye ile nyumba, yule mama alikuwa na mapanya yasiyoisha, tena makubwa kubwa kweli kweli. Unajua, nilikaa kwenye ile nyumba takriban kama wiki mbili bila mimi kusema chochote. Yule mama akaniambia, naomba nikuulize mwanangu. Nikamwambia nini? Hii nyumba yangu ilikuwa na panya sana, lakini nashangaa tangu umekuja wale panya siwaoni. Yeye ndo ananisimulia sasa.
Amen.
Yaani anashangaa kwamba nyumba yake ilikuwa na panya sana. Yaani yeye ndo ananisimulia.
Anasema lakini tangu umekuja nimeangalia kama hii wiki nzima nashangaa wale panya siwaoni. Na hatukufanya hata maombi ya kukemea panya na wala hakunishirikisha. Lakini yeye anashangaa, mbona wewe ulipokuja wale panya siwaoni tena? Hey. Takapoombea miguu yako leo, chochote kibaya cha uharibifu hutakiona tena kwenye nyumba yako.
Amen.
Hutakiona tena kwenye nyumba yako.
Amen.
Hutakiona tena kwenye duka lako.
Amen.
Kwenye ofisi yako.
Amen.
Kwenye kazi yako.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana tunaona Yesu anasema jambo la ajabu sana, kwamba mahali popote mtakapoenda kuhubiri Injili, wakiwakataa msiwatukane, kung'uta miguu. Naye achana naye, kwa sababu ulimpelekea Injili amekataa. Pia anasema we kung'uta miguu, ondoka.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ile miguu iliyokuletea Injili ni miguu ya baraka.
Amen.
Usipigane na mtumishi yote ambaye alileta neema ya kuachilia watu baraka na kuwafungua. Yeyote anayeshindana na mtu wa namna hiyo anashindana na Yesu mwenyewe. Na sisi tunakunguta mavumbi.
Amina. Amen.
Zia miguu yako iwe ya baraka. Na yeyote aliye kinyume na wewe, wewe hutahangaika naye kwa sababu una miguu mitakatifu ya baraka.
Amen.
Yesu atapigana na wewe.
Amen.
Yesu atapigana na watesi wako.
Amen.
Atakupigania wewe.
Amen.
Yasema amen kubwa.
Amina.
Miguu yako ikibarikiwa, mahali popote unapokanyaga panakuwa pa baraka. Na yeyote asiyetaka baraka zako, wewe unarudishiwa zile baraka maradufu.
Amen. Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa. Sema amen kubwa.
Amen. Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Hebu shika miguu yako, sema Yesu leo bariki miguu yangu.
Yesu leo bariki miguu yangu.
Watu wengi wanashindwa kuelewa. Mtu anaambiwa mimi na shida ya kiuchumi, lakini anaombewa miguu. Na shida ya ndoa, lakini anaombewa miguu. Ni mgonjwa, lakini anaombewa miguu. Kwa nini? Inabeba. Sema amen.
Amen.
Unajua wanawake wengi sana wanajuaga mambo ya kiroho bila wao kujua. Na wanawake wengi sana wanafanyaga vitu vingi vya kiroho bila kujua kwamba ni cha nini.
Cha kiroho.
Kwa mfano, wanawake wengi, sio wote, lakini wanawake wengi anaoga dakika moja, mguu anasugua nusu saa.
Amen.
Kuna mtu hajanielewa hapa. Nirudie nisirudie?
Rudia baba.
Sijasema wanawake wote, nasema wanawake wengi. Anaoga dakika, miguu anasugua nusu saa.
Amina.
Hey. Kuoga ashaoga, muda wote unakuta tu.
Amina.
Lile ni jambo la kiroho.
Amen.
Yaani athamini kuoga kuliko miguu. Lile ni jambo la kiroho. Maana yake pale kuna kitu anatengeneza kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Hujasema amen. Ndio maana kuna watu wameolewa kwa sababu ya miguu tu.
Amina. Amen.
Hapo nimeshakuchanganya. Na kuna watu wamechukiwa kwa sababu ya miguu tu. Kuna mwanaume mmoja alioa mke wake kabisa kwa harusi kabisa, wakaoa kabisa kabisa, wakaingia ndani kabisa, hadi muni wako harusi imeisha kabisa, yuko na mke wake. Wamekaa siku ya kwanza ya pili. Siku moja mume wake akaamka tu akawahi asubuhi, akawahi akamwangalia mke wake. Maana wanandoa, mke wake hana nguo pale, ameangalia akaona mke wake miguu imepinda na akasema, huyu mwanamke mguu kumbe imepinda hivi. Akasema namwacha kwanza, akamwacha. Ilikuja kujulikana baadaye.
Ni sawa, ni mambo ya giza pia yalihusika, lakini kuna vitu ambavyo unaweza kuona ni vitu vidogo, lakini vina tafsiri kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mfano mzuri, watu wengi hawaamini maombi ya kuchovya mguu kwenye mafuta. Wengi hawaamini haya. Wanasema haya kama ushirikina, haya kama mambo yaeleweki. Yaani wataongea maneno yote mabaya. Lakini ngoja nikwambie kitu. Yesu ndio wa kwanza kuwaita wanafunzi wake na akawaosha miguu.
Amina.
Kuosha miguu ni huduma ya Yesu.
Amen.
Na Petro alikataa akasema mimi huwezi osha miguu. Yesu akamwambia kama sitakuosha miguu hutakuwa ushirika nami. Petro alipogundua kwamba ushirika unaondoka kwa sababu ya miguu, Petro akasema sio miguu Bwana, na kichwa na mikono. Maana akasema Bwana sasa nimekubali wewe niogeshe tu. Maana yake ni nini? Petro aliona kukosa ushirika na Yesu kwa sababu ya kuoshwa miguu akakubali. Lakini tafsiri, alafu wanamalizia kabisa huko unapoenda. Sio wanasema hivyo?
Ndio. Sema.
Sio wanasema hivyo? Huko unapoenda huko. Inawezekana mwingine ni mzazi, mwingine sio ni nani, ni ndugu yake, ni mjomba wake, anamtangia huko unapoenda wewe. Wewe mtoto wangu nilikwambia tutaona huko unapoenda kama utafanikiwa. Maana yake walilaani miguu yako. Ninafuta kila laana ya miguu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninafuta kila laana ya miguu kwa jina la Yesu.
Amen.
Miguu yako ipate kubarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana ngoja nikufundishe, ndio maana nakwambia jifunze kutokwenda sana makaburini. Unaenda jinsi miguu yako.
Amina.
Jifunze. Maana kuna watu wanaendaga makaburini kuomba, kuombea marehemu. Shida sio marehemu, shida ni miguu wewe ulionayo hai. Wala marehemu hawana makosa, wale walishamaliza mambo yao. Shida ni wewe unaenda makaburini na miguu yako. Tatizo ndo liko pale. Unatoka na nini kwenye miguu yako?
Amen.
Ikiwa ulisimama kwenye miguu ya ardhi ya wafu, unatoka na nini kwenye miguu yako? Maana unabeba zile roho za uharibifu kwenye maisha yako. Ukimwambia mtu aache ibada ya wafu anashangaa, anaachaje jamani? Si nilikuwa napenda ndugu zangu. Shida sio kupenda ndugu zako, shida ile miguu unaipeleka wapi?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana kila matukio yote yaliyo mabaya yana mahali pake, yana sehemu yake. Hata wale wanaojiuza hawajiuzi mahali popote tu. Kuna mahali wanaenda wanapeleka miguu yao, pale ndo panauzika. Miguu yako inapofunguliwa, baraka za Yesu zinafunguliwa kwenye maisha yako.
Amen.
Miguu yako inapofungwa, baraka zako zinafungwa.
Amen.
Sema leo lazima miguu yangu ifunguliwe kwa jina la Yesu.
Leo lazima miguu yangu ifunguliwe kwa jina.
Sema leo lazima miguu yangu ifunguliwe kwa jina la Yesu.
Leo lazima
Sema leo lazima miguu yangu itakaswe kwa jina la Yesu.
miguu yangu itakaswe.
Sema leo lazima miguu yangu itakaswe kwa jina la Yesu.
Leo lazima miguu yangu itakaswe kwa jina.
Sema lazima miguu yangu itakaswe kwa jina la Yesu.
Leo lazima miguu yangu itakaswe kwa jina la Yesu.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Musa alipoambiwa, alipoona kijiti hakiteketei na kinawaka moto, yeye wakati anashangaa, Mungu anamjibu, Yesu anamjibu, anamwambia vua viatu vyako mahali hapa. Amen.
Amen.
Lakini siku zote mahali patakatifu ni mahali, unajua kuna siri, kuna vitu vingine, kuna kanuni zingine.
Wenzetu walizipatia, ila tumetofautiana ndo kwenye huyo Mungu tunayemwabudu ndo tuko tofauti. Lakini kuna zile kanuni, unaona mtu mwingine yani kabla ya kuingia anajitawaza mikono, uso na miguu, alafu anaingia peku peku bila viatu. Ni ishara ya utakaso. Sema amen kubwa. Ni ishara ya nini?
Amen. Ya utakaso.
Ya utakaso, ya ufungulivu. Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana leo hii kupitia madhabahu ya uzima na amani, na sisi tunayo mafuta ya utakaso.
Amen.
Hata kama hukunawa miguu, hata kama hukunawa mikono, lakini mafuta ya madhabahu ya kikuhani ya uzima na amani yanakutakasa miguu yako, yanakutakasa mikono yako.
Amen.
Sema kisha kama mwezi mmoja na nusu kumaliza mwaka, kupitia maombi haya ya miguu, Yesu akatimize uliokuwa unayatarajia yatokee. Mwezi mmoja na nusu ni muda mrefu sana. Bado Yesu anaweza kutenda jambo kubwa kwako.
Amen.
Yesu akafungue malango yako ya baraka katika miguu yako.
Amen.
Ukaone ushindi, ukaone mema, ukaone kibali.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Na chochote kilichopotea kwenye miguu yako kikarudishwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kikarudishwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kikarudishwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Matendo 7:33 soma. Afu Yoshua 5:15. Soma pale. Matendo 7:33, Yoshua 5:15.
Pa unaposimama ni nchi takatifu.
Kwa nini aliambiwa avue viatu? Ili apate upatanisho wa madhabahu. Mahali patakatifu manake ni madhabahu. Ili mtu apate upatanisho wa maisha yake na madhabahu, ilimpasa kuvua viatu ili kupokea. Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana niliwafundisha nikawaambia kama ni uko sawa, lakini unapokuja madhabahuni, uwe ni mwimbaji, uwe ni mtu yote, mradi umepanda madhabahuni, lazima uvue viatu.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ile ni kanuni ya kiroho inayofungua maisha yako katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Sema leo narudisha miguu yangu.
Leo narudisha miguu yangu.
Sema leo narudisha miguu yangu.
Leo narudisha miguu yangu.
Sema miguu yangu irudi leo.
Miguu yangu irudi leo.
Sema miguu yangu irudi leo.
Miguu yangu irudi leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu wengine mpaka wanakuwa na manini wanaita magaga kwenye miguu.
Kwenye miguu.
Bonja, shika miguu yako. Shika hata kama ni magoti, ndio miguu. Shika hata miguu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila magaga, kila uharibifu, kila tego, kila uharibifu kwenye miguu yangu leo hii, kwa jina la Yesu, miguu yangu ifunguliwe, ifunguliwe, ifunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ifunguliwe kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa.
Kila magaga, kila uharibifu, kila tego, kila uharibifu kwenye miguu yangu leo hii, kwa jina la Yesu, miguu yangu ifunguliwe, ifunguliwe, ifunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ifunguliwe kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa.
Sema mikosi yao, mitego yao, maneno waliyoyatamka kwa ajili ya miguu yangu ninayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mikosi yao, mitego yao, maneno walioyatamka kwa ajili ya miguu yangu ninayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.